Kitu kwa sababu tutapata alama tatu, tutakwenda kwenye kilele cha msimamo wa NBC Premier League, na ukifika mwezi wa 5 inshallah tutajua nani ambaye amenufaika na kushinda dabi. Ikifika mwezi wa 5 tutapiga hesabu zetu vizuri.
Wanasema kuimba kupokezana. Ahmed Ally alikupokea na wewe mpokea Shimuibu kwenye sekta ya usemaji.
Hivyo bwana, kwanza ameitwa kaimu afisa habari. Afisa habari na ile taarifa imetolewa kiandamizi sana kwamba huyu ni kaimu afisa habari na tutatoa kauli nyingine hadi ambako itaamuliwa tofauti. Nikamwambia ndugu yangu Thabiti Zakaria Zaka za kazi, wewe ni kaka yetu, umetupokea kwenye fani, umetupokea kwenye kazi, lakini uko makini sana Hashimu Ibwe. Ili neno kwa muda Hashimu hawezi kulikubali. Hashimu hawezi kulikubali. Yes, mimi najua Hashimu ni kijana mzuri, creativity yake iko juu, ana weledi na amekwenda kwenye timu ambayo itamsupport vile vile kwenye kufikia malengo yake. Na ndio vitu ambavyo vijana tumeaminiwa na matarajio ya watu ni makubwa kuona tuna deliver. Kwa hiyo licha ya yote tunamkaribisha, lakini ajue hii ni kazi ngumu vile vile. Mimi Ahmed aliniambia mwanzoni, ndugu yangu unakuja kwenye kazi ngumu, sikuwa nimemuelewa. Lakini baada ya dakika 180 za Al Hilal nimemuelewa vizuri sana Ahmed Ally aliponiambia ndugu yangu hii kazi ni ngumu. Kwa hiyo mimi nichukue maneno haya haya, japo Hashimu Mwenyezi Mungu amemsikia, yeye amekuja tayari. Wale wageni washaondoka. Atakiwa aanze kazi, alafu na yeye ahusike kwenye hili wimbi la kurudi nyumbani. Bahati mbaya ameenda kijanja, ameenda anaanza kazi na KMC. Kwa hiyo nimtakie kila la kheri, lakini nirudie maneno yao aliniambia Ahmed Ally, hii ni kazi ngumu, inahitaji kujifunza zaidi zaidi na zaidi ili iweze kuwa bora. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Matatizo yote, changamoto zote nimezipata kwenye mguu wa kwanza. Yaani ningezipata kwenye miezi minne mitano mbele pengine ingenisumbua. Yaani nimezipata kwenye mguu wa kwanza wa kazi. Unaanza tu kazi unakutana na dhama. Yaani mimi sikufichi, yaani nikikaa yule rasta wa Al Hilal ananijia ndoto. Yaani nikikaa nikitaka kulala jamaa ananirudia, yaani namuona hapo shika mtu mbaya sana. Hajui tu simanzi ambayo kaisababisha huko. Yule mtu mbaya sana yule.
Msemaji, nyinyi ni watoto ambao mmekulia nyumba moja ama mmeishi nyumba moja. Sasa hivi kila mmoja amechukua njia yake. Mnajisikiaje kutoka nyumba moja na kuaminiwa kusemea vilabu vikubwa vyenye hisia kubwa ambayo inabeba hisia kabisa hata nchi yetu?
Kwanza ni jambo zuri kwa management ya Azam TV kwa maana iliweza kupoint vijana ambao wako na future nzuri. Kwa maana wao walituchukua mahala wakatuamini kwenye taasisi kubwa, sasa taasisi nyingine zinapata matunda ya imani ambayo wao walikuwa nayo kwetu. Sisi ni vijana ambao tumefanya kazi pamoja kwa miaka zaidi ya mitatu. Kwa hiyo tunajuana, tunaheshimiana. Hizi vilabu vinatulazimisha kutaniana, kuzodoana hapa na pale, lakini haitafikia hatua ya sisi watatu kuchukiana. Hakutafikia sababu tumeishi pamoja, kila mtu anamjua weakness ya mwenzake, tunajua tabia zetu na ipo room ya kushauriana, kusapotiana, kwa sababu nje ya maisha ya kazi yako magroup tunakutana na tunataniana kama kawaida. Kwa hiyo imekuwa jambo zuri na mimi nimefurahi kuona kwenye hizi klabu kubwa tatu tuko vijana ambao tunafahamiana. Kwa sasa changamoto iliyobakia ni sisi wenyewe kushindana internally kuhakikisha tunasaidia hivi vilabu kupanda vizuri.
Ally Kamwe, nikumbushe tu hapa kidogo. Wakati mnaenda Al Hilal, Ahmed alikuwa nyumbani na akawa na kispika chake anapita kile mtaa kwa mtaa, lakini baada ya kumaliza hapo akasema wakitoka huko wakirudi katika ardhi ya Tanzania tutawapumzia pumzi ya moto, yani hasira hazitokuishia kwa upande wao. Vipi, bado wana pacha nzuri? Tukiangalia pacha ya Moses Phiri pamoja na Clatous Chota Chama, naye pia Ahmed anatamba anasema mdogo wangu utanisamehe kwa hili, pumzi ya moto ni lazima itahusika tu. Vipi kwa upande wenu, hamuogopi pumzi ya moto kutoka kwa Ahmed Ally?
Kwani lini Simba walishaikuwa na timu mbaya? Hizi kwenye tunawafunga hizi, mlikuwa mnachambua hivi hivi, wanapacha hii, sio wana nini, sio wana nini, kini chote hichi. Na walikuwa wanakufa vizuri tu. Wao ushindi wao mkubwa ni sare. Kwa hiyo mimi Ahmed Ally inshallah nitazungumza naye Jumatatu. Yaani kama hatapokea simu yangu nitaenda hadi kwake.
Kwa hiyo sasa Simba wamekuwa kama wateja wenu sasa.
Afu kuwa wateja sio kupenda, ni kulazimishwa. Yaani mtu upendi kwa mimi nifungwe na fulani, unalazimishwa na uwezo. Ndio wale nimesema wale sasa hivi wametafuta kichaka cha kujificha kwamba sisi bwana dabi hii sisi tunawaza kimataifa. Kwa sababu wanajua nini kinakwenda kutokea kwenye dabi. Kwa hiyo sisi tuwaambie tumejiandaa vizuri, na niliwaambia juzi maandalizi ambayo tulikuwa tunayafanya tukawapa mbili. Safari hii tumeongeza zaidi. Kwa hiyo kama hawajajiandaa vizuri na hawako tayari na wanaendelea kubeza, zinaweza zikafika 4 sha.
Sifa ya mfanyabiashara kubwa ni kwenda dukani kununua kitu. Huenda mteja ama mhudumu anayekuhudumia anaweza kukuongezea.
Nyinyi kama ameshakuwa mteja kwa upande wenu, mnaweza mkaongeza dozi kidogo?
Dozi inategemea na mtu anachokiumwa kaka. Sisi tutampima, tutaona maradhi yamefikia wapi ugonjwa wake, tutampa dozi anayostahili. Kikubwa hii mechi Young Africans tuna target kupata alama tatu, tunataka turudi kwenye kilele cha msimamo. Tunataka tukacheze na Club Africain tukiwa tupo juu ya kilele cha msimamo wa NBC Premier League. Confidence yetu itakuwa juu zaidi na naamini tutafanya vizuri kwenye mchezo huo, kuanzia kufanya vizuri kwenye mchezo huo.
Zungumza na mashabiki kuelekea katika mchezo.
Mashabiki wa Young Africans, hii rekodi ambayo inazungumzwa ya sisi kuwa na matokeo mazuri dhidi ya Simba kwa misimu ya hivi karibuni haitokani pekee na ubora wa Fiston Mayele, Feisal Fei Toto au mchezaji mwingine, haitokani pia na ubora wa benchi la ufundi, haitokani pekee na mipango ya viongozi, inatokana pia na mchango wa mashabiki wetu ambao wanakuja kwa wingi Benjamin Mkapa kuhakikisha wanaisupport timu yetu. Mchezo Jumapili ni muhimu kwa Young Africans.